GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu.
Kuhusu swala la lengo la sita, maji ya kutosheleza kila binadamu hapa duniani. Tuko jiji la Dar es Salaam, tuko Msimbazi. Msimbazi hapa tatizo la maji ni la kutisha katikati ya jiji. Watu hawalali siku hizi, watu wanaamka saa 8 za usiku kukinga ndoo tatu za maji. Serikali haijatuambia kwa nini. Na uwezo gani, hakuna mtu yeyote anaweza akajitokeza kusema eti ni ukame. Hapana. Hii ni mambo ya kiburi tu cha kubaguana. Hoja ya namna bora ya kuhifadhi maji, ya kuvuna maji ya mvua, nendeni mkasome Hansard ya Bunge mwaka 1996-97 ya Mama Edith Serafina Lucina, aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Alitoa elimu na namna bora ya kuvuna maji ya mvua na kuhifadhi. Elimu ya sasa. Lakini huyu mpinzani huyu mwekeni pembeni, hasikii. Miaka 25 iliyopita, leo hii Dar es Salaam haina maji. Alafu bado mnasema kweli nyie serikali mna uwezo wa kuongoza nchi hii? Shame. Yaani kubaguana tu. Edith Mama Munuo alitoa hoja bungeni, akatufundisha wakati sisi ni vijana kuhusu namna ya kuyavuna maji. Na nendeni nyumbani kwake Bunju pale mkaone anavyofanya. Nampongeza sana mama yule. Lakini walibagua tu. Sababu imetoka NCCR Mageuzi basi. Akaungwa mkono sana na Dr. Masumbuko Lamwai. Nakumbuka hapo. Mama Munuo kila akisimama ustawi wa jamii, jamani, maji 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 maji. Hapana, huyu mpinzani hawezi. Leo hii tuko wapi? Tulikuwa na ndugu Erasto Tumbo. Unakumbuka ndugu Erasto? Kwanza yuko pale. Mama Munuo alivyokuwa anatufundisha bunge. Uzoefu wake. Leo hii mnatuambia jiji la Dar es Salaam halina maji. Hata serikali itoe maelezo gani? Ni wazembe, hawawezi, wamechoka tu. Serious. Hamna sababu eti sijui vyanzo vya maji ya Ruvu yamekauka. Maji mnapeleka kwenye huko. Nimesomea mambo ya water management. Najua namna ya kuyavuna maji, kuyahifadhi maji, kuyasimamia maji na kuyatumia maji. Natuambia leo hii hakuna maji Dar es Salaam. Hakuna maji Kimara, hakuna maji Mbezi, hakuna maji Kawe. Hakuna maji katikati ya jiji. Hakuna maji wapi Goba huko. Hakuna maji Ubungo. Dar es Salaam. Hasa huko mikoani eti kuna mgao wa maji. Alafu Watanzania kimya tu. Alafu Jenerali Ulimwengu akiyasema haya shujaa, mnamwambia eti wewe unavunja hadhi ya bunge. Badala ya bunge kulisemea Watanzania unasema eti anavunja hadhi ya bunge. Mambo ya ovyo ovyo sana haya. Vipi hii? Ndugu kama vipi uzee? Unajua wewe ni mzee wa mageuzi haya. Vitu vya ajabu kweli. Maji hakuna. Lengo la sita. Maji. Nenda kwenye maji taka ndio wala usiseme. Ngoja niende haraka haraka sababu ya muda ndugu yangu, nilikuwa sitaki kusema sijui ametoka wapi mengine, lakini hebu tuje kwenye lengo la saba kwa haraka. Lengo la saba linasema swala la nishati. Sio vigezo vya James Mbatia wala vya NCCR Mageuzi, ni vigezo vya dunia hivi, vigezo vya Tanzania. Jana tumesikia Watanzania sasa hivi hatujiamini, serikali imeshindwa kujieleza. Jana tunapata taarifa kwamba siku 15 zijazo na mafuta tutakuwa na upungufu wa mafuta meli zisipokuja hapa. Yani siku 15 tu ndio tuna reserve ya mafuta, hakuna mafuta nchi hii. Kwa hivyo hata mwenye generator sasa hana mafuta ya kuweka kwenye generator ili iweze kufanya kazi. Mnatuua Tanzania, taifa hili ni hai kweli? Serious. Wanatuambia mafuta hakuna. Kuna walakini tayari msongo wa mawazo, utapataje raha? Leo lengo la saba. Na sio mafuta tu, mgao wa umeme wa kutisha. Mgao wa umeme.
Wakati tunazungumzia, Profesa Muhongo anazungumzia umeme wa joto ardhi, umeme wa upepo, umeme wa kisasa. Ni profesa yule amebobea, mnamwekea vijana wadogo wadogo wa kumtukana bungeni tu, msomi huyu, vitu vya ajabu tu. Hata CCM kwa wenyewe wanatafunana wenyewe kwa wenyewe, wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Leo hii maji hakuna, mnaenda kuharibu mazingira Rufiji hapo Stiegler's Gorge, mnakata miti zaidi ya milioni 3, mnaharibu karibu Dar es Salaam nzima, mnaharibu na maji sasa hakuna. Sasa huku mnaambiwa wote tutafungua, tutazindua Stiegler's Gorge Bwale, si walituambia litazinduliwa mwakani, tunapata megawati 2000 na kitu, tusubiri tuone yetu macho. Mwakani ni kesho kutwa. Walisema life span ya project ni miezi hiyo 36, so walituambia atafungua 2022. Lakini umeme gani wa hydro duniani leo? Kweli? Lakini umeme sasa hivi tuko hoi, tunakaa gizani. Walisema paka vijumba vidogo vidogo kwa umeme kila mahali, leo mgao wa umeme. Na hawajatueleza mgao wa umeme umetokana na nini? Wakati tulishaambiwa kwamba mgao ni, wanasema oh, hapana, watendaji walikuwa hawaruhusu kutenda kwa sababu ya serikali ya awamu ya 5. Sasa hivi ndio wanabadilisha badilisha mitambo, walikuwa na hofu. Ilikuwa ni serikali ya nani? Si ya CCM hiyo hiyo. Jamani, ya fikra gani? Hata wanasema nini sijui nini, ukifanya nini unachuchumaa, mtu mzima ukifanya nini? Sasa hata siwasitiriane wenyewe kwa wenyewe basi, hata kama ilikuwa hivyo wachuchumae wenyewe kwa wenyewe huko. Wanamweleza yaani vitu vya ajabu kweli kweli. Unajua, unaona kana kwamba ni taarifa la mazuzu ili kwamba hatuna akili sisi. Eti walikuwa wanatishwa tishwa, walikuwa wanatishwa na nani? Walikuwa wanatishwa na nani? Kama walikuwa wanatishwa na Magufuli, Samia amesema yeye na Magufuli kitu kimoja, wanafanana au ni watu wale wale. Ametamka kwa kinywa chake. Sasa unasema nini? Kulwa na Doto, nashukuru sana. Kulwa na Doto. Sasa yaani jamani, tuache kutamka tu maneno lip service, tuende kwenye matendo, tuende kwenye uhalisia, tumuogope Mwenyezi Mungu. Wimbo wetu wa taifa una hekima, umoja na amani. Kwa hivyo lengo la 7 Tanzania tuko wapi? Tuende kwenye lengo la 8, nafanya haraka kidogo na sitasema yote. Lengo la 8 tunazungumzia ukuaji wa uchumi na ajira zenye heshima, ajira stahiki kwa binadamu wote. La ukuaji wa uchumi nimeelezea hata tangu kule mwanzo, sasa nilisema hebu njoo kwenye ajira, wamachinga wetu. Mara ya mwisho nilisema hata wamachinga jamani, hamwapi hata heshima tu, yaani hata hao vijana wetu. Vijana wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza sekondari, wamemaliza elimu ya msingi, mazingira huko vijijini, wanakuja huku. Chama hicho hicho miaka mitatu minne iliyopita waliwaambia ukishalipa 20,000 unavalishwa na nini sijui ile beji sijui kitu gani umevalishwa huko taji kila kitu, wewe na mkopo utapewa na nini kila kitu, ruksa umeshatoa mchango wako kwa serikali. Wakalindwa, wakaambiwa ruksa. Serikali hiyo hiyo ya chama hicho hicho leo hii inawaambia hamruhusiwi kukaa, wanafukuza kana kwamba hata wanyama wana haki zao. Nenda kasome sheria ya mwaka 2008 ya Animal Welfare Act. Badala ya kuwapa majibu mbadala, kuwashirikisha wamachinga, kukaa na vijana hawa, kuona namna ya kuwapatia ajira zinazostahili na kubali sio ajira za kufunga tai. Elimu wanayopata inawawezaje kujiajiri? Elimu wanayopata wanawezaje wakafanya kwa vitendo kwenye kilimo? Elimu wanayopata wanawezaje wakaenda kwenye ukanda wa bahari yetu hapa Tanzania? Mwenyezi Mungu ametujalia ndugu Shibuda, ukanda wa bahari yetu hapa una kilomita za mraba 230,000 kilomita za mraba. Yaani eneo la bahari yetu hiyo karibu sawasawa na nchi ya Uganda, kwa sababu Uganda wana kilomita za mraba kama 340,000 hivi. Yaani eneo la bahari la Tanzania. Tunatumiaje utajiri huu? Vijana wetu wa uvuvi kwenye mifugo yetu tunawaendaje? Yaani ile elimu inamwandaje huyu kijana kuweza kuzalisha katika taifa lake?
Na nguvu kazi ya vijana katika nchi yetu leo hii wenye miaka 16 mpaka miaka 44 ni 71% ya watu wazima wote. Vijana wetu tumewaandaa vipi? Tunawapatia maarifa gani wakaweza kujiajiri? Leo hii unawafukuza tu kana kwamba sio binadamu. Nawaambia wamachinga wasikubali. Hii nchi ni yao. Vijana wetu msikubali. Hasa kina Jenerali Ulimwengu akiwatetea hawa vijana hawa, mnawatishia, mnaambia oh, mnawatishia, mnamtishia jenerali wa nini? Jenerali yule komando yule amepigana vita yule, field marshal yule. Mambo ya ajabu. Jamani, tumuogope basi huyo Mungu sote pamoja. Hakuna mtu asiyefanya makosa. Hata nimefanya makosa, nishafanya makosa sana, NCR nimefanya makosa sana, tulishai kuomba radhi, kujikwaa sio kuanguka, si unanyanyuka, unakiri kosa, unamshirikisha mwenzako. Vijana wetu decent work iko wapi? Hadhi yao ya kazi iko wapi? Tunawadhalilisha kiasi hicho. Ukuaji wa uchumi mnajua vizuri nyinyi waandishi wa habari. Ungejua ukuaji wa uchumi mngeona kwenye mifuko yenu kuko namna gani. Mmeajiriwa lakini mko hoi tu, mnasinzia sinzia, hata maji nini, posho mnazopewa nini, zinaanzia kwenu nyinyi wanahabari. Hali sio nzuri kabisa.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na 1.5 milioni, halafu kila mwezi utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.